Serikali imewafikisha mahakamani watu watatu na kuwasomea makosa saba likiwemo la uhujumu uchumi baada ya kughushi sahihi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na kujipatia zaidi ya dola 10,000 kutokana na michango ya makampuni mbalimbali. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Watuhumiwa hao ni Bahati Joseph, Godfrey Mtanyi na Regina Thomas, wote ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambapo wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka hayo na hawakutakiwa kujibu lolote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Katika shtaka la kwanza hadi la tano lililosomwa na wakili wa serikali mwandamizi Mande Mshanga mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Isaya, upande wa mashtaka umeieleza mahakama hiyo kuwa watuhumiwa hao wanakabiliwa na kosa la kuongoza genge la uhalifu kwa kufanya mipango ya uhalifu kinyume na sheria ya uhujumu uchumi. Katika shtaka la pili, watuhumiwa hao wamekutwa na kosa la kughushi nyaraka kinyume na sheria ya kanuni ya adhabu na marekebisho yake ya mwaka 2020, ambapo inadaiwa kati ya Januari 4 katika eneo la Masaki jijini Dar es Salaam, kwa pamoja waligushi cheti cha mchango kikionyesha kwamba cheti hicho ni halali kilichotolewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kitu ambacho si kweli. Katika shtaka la nne na la tano limewatuhumu washtakiwa hao kutoa cheti cha kuthibitisha kuwa michango amepokea kwa watu waliokusanya na kupelekwa kwa waziri mkuu toka kwa makampuni, wakijua nyaraka hizo ni hati za uongo na si halali. Katika shtaka la sita na la saba lililosomwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon ni la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo inadaiwa watuhumiwa hao kwa kutumia mashtaka yaliyopita walijikusanyia zaidi ya dola za Kimarekani 10,000 kutoka kwa wafanyabiashara sawa na zaidi ya shilingi milioni 29. Hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Isaya ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 28 mwaka huu, na upande wa mashtaka umesema upelelezi bado haujakamilika. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.